Naona cha kwanza changamoto ilikuwa ni fedha, lakini pia pamoja na fedha tuna lile korongo, hali ya ile korongo inahitaji tunasema inahitaji fedha nyingi sana, na pia tusiongelee tu kwenye upande wa fedha kwa ajili ya mafuta labda nini, lakini pia watu ambao watafanyia kazi ni korongo ambalo linahitaji kufanyia kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo naona pia changamoto iliyopo, kwa sababu itamaanisha kwamba karibia mwezi mzima siku 15 mpaka 30 watu watakuwa wanafanya kazi moja tu na sehemu moja. Kwa hiyo naona pia hizo zilikuwa ni changamoto ambazo zilikuwa zinakabili kutatua hilo korongo.
Kwa kweli kwa siku ya leo, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa na kujadili bajeti ambayo kwa 100% imeweza kugusa kata zote za halmashauri ya Mbuguni kwa namna moja au nyingine. Lakini nishukuru sana zaidi kwa sababu ya korongo la Mto Nduruma. Korongo limekuwa ni changamoto sana miaka nenda rudi. Imekuwa ni athari kubwa sana. Imekuwa ikibeba nyumba za watu, ikileta mauaji wakati mwingine, lakini pia hata mazao yamekuwa yakizolewa. Tumekuwa pia tukipata ahadi nyingi sana za kusaidiwa ile korongo bila msaada wa aina yoyote. Lakini leo kwa bajeti hii ya mwaka 2022/23 tumeona mkono wa Bwana, kwa sababu tumepata milioni 26 za kusaidia kuanza kufukua ile korongo. Japo ni hela ndogo, lakini naamini ni mwanzo mzuri sana. Najua kwa baadaye tutapata wadau wengine kama TARURA, wadau binafsi ambao wanaweza kutusaidia tukafanikisha kufukua ile korongo. Korongo ambalo limekuwa ni adha kubwa sana kwa watoto wa shule, kwa akina mama. Kwanza watoto wa shule kipindi cha mvua hawaendi shule kabisa. Na kipindi cha sokoni wamama wengi hawaendi sokoni kabisa. Mimi nimekuwa ni shuhuda mkubwa sana. Nilikuwa naelekea sokoni nikaona guta limepinduka, kulijaa mama na watoto. Ile guta lilipinduka. Kwa kweli ni adha kubwa sana ambayo haivumiliki. Kwa hiyo nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa bajeti ya sasa hivi ambayo imeweza kutuonyesha dira.
Nichangie kidogo kwenye mjadala huu ambao unahusu maslahi ya wananchi wetu, lakini ukilinganisha na namba ya kata zinazoathirika ni tatu, ambayo kuna Mbuguni, Shamba Iguruga na Majengo. Na baraza hili lina waheshimiwa madiwani wapatao 30 na ngapi? Jumla ya madiwani wetu 35. Sasa 3 kwa 35, tukisema tuipeleke kisiasa sana au tufanye kazi ya kupiga kura, automatically watashinda. Haya maji haya, mara nyingi maji hayatoki chini ya mlima kupanda juu ya mlima. Maji yanatoka mlimani kwenda wapi? Na sisi tushukuru Mungu pia, kwa sababu yale maji yanapotoka huko yanapita kwenye maeneo mengine, ila wale wenzetu hawajaathirika. Wanaoathirika ni mwisho wa yale maji yanapopumulia kwenda mahala pengine. Mimi na imani kwenye hili, sisi ni Watanzania, sisi ni nchi moja, ni halmashauri moja na wilaya ni moja. Na baraza hili lengo lake ni kuwahudumia wananchi. Sasa wale si wananchi wetu. Tukisema ni wananchi wa kata tatu, tumejitenga pia na kanuni zetu za chama, hata chama kabla ya CCM, watakaokumbuka historia ya TANU na Afro Shirazi ni kwamba binadamu wote ni nani? Sasa kama ni sawa, fedha hizi si za wananchi milioni 26. Kwani wananchi wa milioni 26 ni wa wapi? Si ni wote wa Mega? Mimi niombe kuwasihi tu waheshimiwa madiwani, pateni mjadala wa kutafakari hili, muone athari yake ni kubwa kwa wananchi wetu. Ziende pale mmalize mgogoro huu, ndugu zangu. Zile kata tatu zina watu ambao sisi wengine tumeoa kule, wengine tumeolewa kule, wengine tumezaliwa kule. Watoto wetu kwenda shule hawaendi. Lakini kisa milioni 1 tu kwenye kata. Mlifanya jambo jema kutenga hizo hela. Na mwisho wa mwaka mwezi wa 6, bado miezi kama 4, tengeni fedha nyingine, kwa kuwa athari hii tunaiona mbele yetu, tukaokoe watu wale, ndugu zangu, kwa milioni hizo 26 zisimamiwe vizuri, zitafanya kazi ya kudumu. Na mheshimiwa mwenyekiti, bajeti sasa hivi tunaenda nayo, tenga fedha nyingine basi kwa ajili ya milioni moja moja hiyo ndani ya kata hizo hizo ambayo itakuwa imekwenda kuhudumia watu. Itakuwa iko vile vile, maisha yaendelee na kazi ziendelee. Mimi nakubaliana na wewe mheshimiwa mwenyekiti na wengine Kwamba milioni zile moja moja kwenye kata zote zielekezwe pale, tuzisimamie wote, tuondoe mgogoro huu, tupitishe bajeti hii, twende na amani na maisha yaendelee. Mkikubaliana na hilo, sisi kama serikali tutasimamia fedha hizo kwa kutumia wataalamu wetu hao. Lakini pia tunapokwenda kufanya kazi hiyo huko mbeleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie kutengeneza mazingira ya kudumu kuhusu mto huo. Maanake inawezekana tukiweka milioni 26 leo zinakwenda mwaka ujao tena. Sasa mtatuambia ni kipi kinafanyika, ni cha kudumu au tutarudia tena kila mwaka? Ili mwisho wa siku TARURA mtusaidie. Kama kunahitaji majibu ya kudumu kule, nayo tuyaelekeze kupitia ngazi za serikali, kwa sababu mto ule upo na mlima wetu upo na maji yanaingia kule. Sasa tukiondoa leo ule udongo ule, mwaka kesho tuone ni njia gani ya kufanya tutengeneze kitu cha kudumu forever. Huko mbeleni tuwe na bajeti ya kudumu na tuiunganishe bajeti hii na wadau wengine, TARURA shiriki, halmashauri shiriki na wadau wengine, tufanye kitu cha kudumu kwenye mto huo, iweze kuonekana pia ni fursa ya maji yale ambayo tunapambana nayo sisi.